Hali gani mpenzi mtazamaji wa Didah TV, karibu katika maoni ya wadau wetu ambao waenda kuizungumzia Didah TV, nini ambacho wanaona kwamba kiendelezwe na nini ambacho kiongezwe katika Didah TV, ikiwa tunaelekea katika maadhimisho ya kukamilisha miaka 3 toka kuanzishwa kwa Didah TV. Tarehe 19 mwezi wa 5 ndipo tunakamilisha miaka 3 toka kuanzishwa kwa Didah TV. Na sasa tuende kuwasikiliza wadau wetu wana nini cha kuzungumza na wewe mtazamaji, na nini ambacho wanashauri kiongezeke ama kipunguzwe kutoka kwetu. Na mimi ni Kefrini Pendawali wa Didah TV. Nimekutana na moja ya mdau wa Didah TV, yeye ni Yohana Benjamin, na anaenda kutuambia nini ambacho kinambariki zaidi kwenye TV hii. Karibu na ungana nasi, nenda kamsikilize maoni yake ni yapi kwa Didah TV. Yohana Benjamin, una muda gani toka ukifuatilia TV hii ya Dida?
Kiukweli Didah TV Online ninaifuatilia ni takriban kama miaka 3 sasa nimeifuatilia. Tulionana naye huyu kijana ilikuwa ni Shinyanga. Miongoni mwa vijana ambao kwanza ni mshukuru kwa vijana ambao wanafanya kazi hii ya kutangaza neno la Mungu. Miongoni mwa vijana ambao hata mimi natamani sana kuwaona vijana makanisani wasikae tu makanisani kwamba tunafanya sijui nini na nini, lakini yeye amejikita kufanya kazi ya neno la Mungu. Sasa kama hata geni ukienda watu wanafundisha watu muende huko mkafanye kazi ya neno la Mungu. Kwa na mpa big up sana Bwana Dida kwa kuanzisha hilo jambo.
Didah TV ina vipindi vingi na program nyingi zaidi. Ni kipindi gani ambacho huwa kinakubariki zaidi ambapo ukiwa unakifuatilia?
Ukisema kinachonibariki utakuwa umekosea. Yaani obviously ni program zote. Unajua sisi watu wa media huwa tunaangalia kwanza ubora, ubunifu wa vipindi, vyote kwa kweli jamaa anafanya vizuri sana. Hususan ukifuatilia kipindi cha afya, kuna kipindi kile cha siku ya Sabato, kwa kweli anafanya jambo jema sana. Na anasambaza linki sana kwa watu. Na ukiangalia watu wanao view na comment, yuko vizuri.
Kuelekea maadhimisho ya miaka 3 ya Didah TV ambayo yatakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 5, una maoni gani kwa watazamaji wenzako pamoja na hata crew nzima ya Didah TV?
Mimi ni mshauri tu kwamba akaze buti, afanye kazi, asishawishiwe na watu wengine kwamba oh bwana kazi yako unafanya sio, yeye akaze buti. Yaani aendelee na afanye vitu vyenye viwango zaidi.
Asante sana Yohana, na endelea kufuatilia Didah TV kwa ajili ya kubarikiwa zaidi, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki zako mbaraka huu wa kipekee.